Kwa majina anaitwa Getruda Japhet Lengesela, ni mwenyekiti wa jimbo la Mbeya DC. Kwanza ninamshukuru mwandishi wa habari kwa kunitembelea leo jimboni kwangu, ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Kuhusu hawa wanaojiita G55, yaani maana yake niseme kwa Kiswahili G55. Hata hapa Mbeya wapo, hata jimboni kwangu wapo, wanaendelea kupingana na kauli ya Mheshimiwa Lissu. Jamani, niwaambieni tu ukweli, Lissu ni mwenyekiti wa taifa. Uchaguzi ulishaisha, Lissu ndo mwenyekiti, hakuna namna nyingine. Mimi ni mwenyekiti wa jimbo, nikitoa maelekezo jimboni kwangu, ukipingana na mimi, mwisho wa siku lazima ukatafute chama chako. Hao wanaopingana na mwenyekiti wa taifa wamejitengenezea kamsisitizo katimu kao. Kama mtakumbuka, mwandishi wa habari, nilikumbuka kipindi kile cha uchaguzi, nilisema hawa watu wako kamati kuu, tusipowasafisha madhara yake ndo haya. Leo wametokea wale wale niliokuwa nasema, kama utakumbuka maneno yangu, urejee kwenye klipu yangu. Nilisema hawa wajumbe wa kamati kuu wanatusumbua. Hawa ni madalali na ni matapeli. Leo hii wewe mwenyewe mwandishi wa habari, angalia kinachotokea. Wale wale waliosema no reform no election, leo wanajitafutia, wanasema sisi tunapinga mfumo wa no reform no election. Sisi tunakubaliana sijui na election, hatukubaliani na no reform. Hawa watu najiuliza swali, walikuwa ni wanachama kweli hawa? Walikuwa matapeli, walikuwa madalali kwenye chama chetu. Tunahitaji watu ambao wana misimamo mikali kwenye chama chetu. Tunahitaji watu wenye kutuongoza wenye nia njema na chama chetu. Hatuhitaji matapeli kwenye hiki chama. Msimamo wetu wa chama umesema ni no reform no election. Huwezi tafuta, amesema Mheshimiwa Heche, amesema Chadema sio gereza. Kama unaweza kuondoka ondoka. Kama ulikuwa unapanga safari hii unataka ubunge kwa staili hii, kwanza ungepata? Mimi nauliza swali, kwanza ungepata? Kama nchi nzima sisi tuna mbunge mmoja tu Aida. Haya, hiyo neema ingekukutia wapi? Tuache utapeli kwenye hiki chama. Kuna watu wameumia kwenye hiki chama. Kuna watu wamekufa kwenye hiki chama. Wakina Ben Saanane wametupwa baharini huko. Kuna watu wamekufa barabarani kwa sababu ya kupambania hiki chama. Kuna matapeli wachache. Nao matapeli walikuwepo ndo sasa hivi wamejionyesha sasa. Wanasema sisi tunapingana na mfumo wa mwenyekiti. Aisee, nikwambie, kilichofungwa duniani kimefungwa na mbinguni. Tulichokifunga siku ile ya mkutano mkuu kilifungwa na mbinguni. Sisi ndio tuliokubaliana tukamwambia mwenyekiti wa taifa tutatoka na msimamo wetu wa chama, no reform no election. Msimamo wetu ulikuwa mbaya, ulikuwa mzuri, mlitakiwa kufyata mkia kusikiliza yale maneno. Na ninyi mlikuwepo. Na ninyi mlikuwepo wakati tunasema. Na nyinyi hiyo agenda wajumbe wa kamati kuu wa zamani wastaafu, nyinyi ndio mlitengeneza hiyo agenda. Mngetengeneza agenda nyingine kama mlikuwa mnataka mkawe madalali kwa Mama Samia. Tuseme hivi, mmeisha, mkajitafute kwenye vyama vingine. Na jimboni kwangu nikiwakuta wanaojiita G55 nitawafagia kama tulivyofagia kule makao makuu Dar es Salaam, ni hivyo hivyo nitawafagia hata huku. Mimi sio mchezo mchezo, mimi nafuata kauli ya chama, ni no reform no election, ndio habari ya mjini, hakuna jambo jingine. Tusiendelee kusumbuana. Kiongozi wako amesema, na kama kulikuwa na libaya libovu, tuna mikutano mingine tulipaswa kushauriana, lakini sio tunaenda sasa hivi tunampinga mwenyekiti waziwazi kabisa kwamba mwenyekiti huyu hafai, ila aliyekuwa amepita ndo anafaa. Mimi niseme G55, G55, nendeni mkatafute vyama vingine, kajiungeni huko, watawapa ubunge. Chadema inang'alisha watu, Chadema inafanya watu waonekane. Sasa kama mnataka kujitoa mkaenda kwenye vyama vingine, nendeni. Tunawatakia safari njema. Chadema ina imani kubwa na Watanzania. Chadema ni chama kikuu cha upinzani. Chadema kazi yao ni kusemea Watanzania. Chadema ni kazi yao ni kusemea wanyonge. Sasa nyinyi mmekuja kwa sababu ya maslahi yenu binafsi. Nilichokiona kutoka kwenu sio kwa sababu mnataka kuingia kwenye uchaguzi. Mnataka kuingia kwa sababu ya maslahi yenu wenyewe. Niseme mmeisha. Hata mnakokwenda kwenye hivyo vyama niwaambieni na watamkia leo na hata kesho nitawatamkia, hamji kupata ubunge viti maalum, ubunge viti maalum wala ubunge wa jukwani. Niwaambieni tu ukweli, huko mnakokwenda hamji kupata chochote na hamji kuaminiwa na yote, kwa sababu kwanza mpaka sasa hivi mnaonekana ni matapeli. Kama kuna chama kitawapokea watu kama nyinyi ni matapeli. Yaani niwaambieni tu ukweli, nyinyi ni matapeli na mlikuwa mnatudalalia kwenye chama chetu, ni wezi. Sisi tunachokihitaji hapa sasa hivi, Mama Samia akae mezani na Mheshimiwa Tundu Lissu wayamalize huku, tusipigane.